Halo mpendwa mtazamaji, nachukua nafasi hii tena kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Bishop Kaindaguza hapa naongea. Juzi nimekuwa nikizungumza nimemsema kidogo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu huyu. Juzi nimemsema hapo kidogo, na leo nitamsema tena. Na juzi nilisema kwamba nitamsema sana, na leo nitamsema tena. Nitamsema. Ninayo sababu ya kumsema, na utangulizi wa kumsema leo kutoka kitabu kile cha Mithali sura ya 29 mstari ule wa pili. Maandiko haya ni utangulizi wa kile ambacho nitakizungumza juu ya huyu mama yetu Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Twende pamoja, utulie, twende pamoja na ufuatilie. Neno Mungu nitasoma kama ilivyoandikwa. Wenye haki wakiwa na amri, watu hufurahi. Wenye haki wakiwa na amri, watu hufurahi. Naipata hiyo? Bali mwovu atawalapo, watu huugua. Wenye haki wakiwa na amri, watu hufurahi, bali mwovu atawalapo, watu huugua. Natunza Biblia yangu hapa ili tuanze kuzungumza. Juzi nimezungumza kwa habari za haki na amani, kwamba amani ni tunda la haki. Kunapokuwepo na amani, maana yake kilichotangulia ni haki. Kama hakuna haki, hakuna amani. Na juzi nilizungumza pia kwamba kumbe haki ni sawasawa na mbegu na amani ni sawasawa na udongo mzuri. Kwa mbegu hii ya haki inapopandwa kwenye udongo mzuri wa amani, watu watafurahi. Lakini pale ambapo hakuna haki, hakuna amani. Kwa hiyo amani inasababishwa na haki. Popote pale amani inasababishwa na haki. Ndio maana kwenye maandiko matakatifu kule mbele ukisoma pia kwenye kitabu cha Galatia kule, anakuambia haki ni mojawapo ya tunda la Roho. Kwa juzi nilisema kwamba nyakati hizi Tanzania kunaonekana kuna dalili, kuna viashiria vya watu kufurahi, kuna viashiria vya watu kuchangamka. Naposema viashiria namaanisha nini? Tayari kuna hali hiyo, kuna dalili hizo za watu kuchangamka, kufurahi maofisini, serikalini, kwa maana ya wanasiasa, hata wananchi wa kawaida. Sasa leo ninazungumza tena kwa habari ya huyu mama, nikiambatanisha na ile andiko ambayo nimesoma hapa. Tunakumbuka pia Mithali 29 mstari wa 2 kwamba wenye haki au mwenye haki atawalapo watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Nisikilize nikwambie sasa. Nimesema nitamsema huyu rais, na leo namsema tena. Haki inayozungumzwa hapa, unielewe. Haki inayozungumzwa hapa ni haki inayosimama kwa upande wa administration, leadership. Haki inayozungumzia hapa, mimi ninayozungumzia hapa, na kimsingi hata hapa inayozungumzwa kwenye Biblia, inaenda katika upande wa leadership. Leadership. Tunapoona anaposema Mungu anaposema kwamba wenye haki watawalapo, what is this? Leadership. Bali mwovu atawalapo, what is this? Leadership. Kwa hiyo haki inayozungumziwa hapa, unielewe, haki inayozungumziwa hapa sio haki ya utakatifu. Sio haki ya kiutakatifu. No. Ni haki inayosimama katika upande wa kiuongozi, wa kiutawala. Leadership. Tuko pamoja? Sasa nisikilize. Kimsingi nyakati za nyuma, naposema nyakati za nyuma tunaelewa pia. Nyakati za nyuma Tanzania ilikuwa inaelekea, niseme kutengwa. Nasema ilikuwa inaelekea. Sasa kama ilikuwa imeshatengwa sijui. Lakini nasema ilikuwa inaelekea kutengwa na mataifa mbalimbali. Mataifa jirani, hata mataifa ambao ni wa mbali, walikuwa wanaelekea kuitenga. Wanaogopa. Wameogopa. Tutaingiaje ndani ya nchi hii? Tutaingiaje? Wawekezaji wakubwa tayari walikuwa wameshaogopa kuingia Tanzania kuwekeza. Na wale ambao walikuwa wameanza kuwekeza tayari Tanzania. Nasema hivi, na wale ambao tayari walikuwa wameisha wekeza Tanzania, wengine walikuwa wameisha withdraw. Wamejiondoa, wamejichomoa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini watu waugue wakati mwovu ametawala? Kwa nini? Which means hakuna haki pale. Sasa wewe ni shahidi, mimi ni shahidi ya kwamba kwa nyakati hizi sasa utashuhudia. Juzi nimesema hivi, ukienda maofisini, popote pale, popote pale, popote pale, ofisini au kwenye taasisi mbalimbali, utaona moja kwa moja unayefaisiana, unayekutana naye ana sura ya kuchangamka, hana sura ya hofu, hana sura ya mashaka, hana sura ya wasiwasi, hana sura ya kuogopa. Nyakati hizi tofauti ya nyakati zile unazozijua. Nisikilize, juzi nimekwambia kwamba mimi sio mwanasiasa, unielewe vizuri. Lakini pamoja na kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini pia ninayo macho pevu, ninayo akili pevu ya kuchunguza what is going on, kinachoendelea katika taifa letu, kinachoendelea katika leadership ndani ya nchi yetu. Maana ninawaongoza ni wapiga kura, na mimi ni mpiga kura. Unafikiri napiga kura basi blindly bila kuelewa ninachokifanya, au nawaongoza basi wanapiga kura bila kuelewa? No. Kwa hiyo tunayo sehemu fulani ya kuchunguza pia hata kwa habari za kinachoendelea katika taifa letu, hata katika siasa. Naposema hivi bila shaka unanielewa. Sasa basi, nyakati zilizokuwepo zilikuwa nyakati tete, zile ninazozisema zile ambazo juzi niliziongelea. Nyakati tete tete. Nyakati hizi watu wanakwenda kuchangamka, wanaonekana kuchangamka, kujiamini maofisini, kujiamini kwenye kazi zao, kujiamini fanya kazi kwa amani. Watu wamefurahi. Wenye haki au mwenye haki atawalapo, watu fulani. Nimekwambieni kwamba uelewe. Nimekwambieni kwamba haki inayozungumziwa hapa sio haki ya kiutakatifu. Ni haki inayosimama kwa upande wa leadership. Sasa nyakati hizi kuna hali, kuna dalili ya watu kufurahi, kuchangamka, kuna changamko fulani. Achana na kwamba sijui hali ngumu, sijui maisha, sijui vitu vinapanda, vitu vinapanda, gharama za maisha zinapanda, vitu vya namna hiyo, petroli, vitu vya namna hiyo, vyakula vinapanda. Okay, hilo ni swala lingine. Hilo ni swala lingine. Lakini kwa ujumla wake kuna hali ya watu kuchangamka, watu kuwa na amani fulani, watumishi mbalimbali serikalini na wanasiasa na kila kona, kuna hali fulani ya watu kuchangamka, kujiamini na kufurahi. Kwa nini? Huyu mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi nasema hivi, mimi nasema usinihukumu katika nitakalolisema. Ninao mtazamo wangu, unao mtazamo wako. Ninao mtazamo wangu, unao mtazamo wako. Nasema hivi, huyu mama mimi ninavyomuona katika mfumo wake wa uongozi, utawala, kuna chembe ya haki, kuna chembe chembe za haki katika mfumo mzima sasa wa uongozi, na hata kwake yeye binafsi anayo chembe chembe za kutaka kitu haki, anazo chembe chembe za kupenda kitu kinachoitwa haki. Sasa nisikilize, bila kujalisha haki inapatikana au bado, lakini hata kwa kule kusema, kutamka haki, haki, watu wapate haki, watu wanahitaji haki, haki, haki. Nisikilize, kuna wanasiasa ambao mpaka sasa wangekuwa wako ndani humo, wameozeamo. Tunaelewa, tunajua, tunaelewa. Kwani mpaka niseme zaidi? Nasema kuna wanasiasa ambao mpaka sasa hivi wangekuwa wameozeamo ndani magereza. Sasa bila kujalisha kuna makosa au whatever the case. Lakini leo hii wako huru. Sasa mimi sisemi hapo, siingilii sheria kwamba kilicho ule wako huru, wako huru kwa sababu gani? Huyu mama anazo chembe chembe za kutaka kitu kinachoitwa haki. Unanielewa vizuri? Sasa basi, kwa sababu ya nyakati zile nimesema Tanzania ilikuwa inaelekea kutengwa na mataifa mbalimbali, na kimsingi hiyo hali tayari ilikuwa imeshajitokeza. Ninarekebisha vazi langu hili. Kwa sababu gani? Huko nje kuna dalili ya baridi mwingi na mvua mvua rasha kidogo. Kwa hiyo najifunika hivi na nazuia baridi nyingi, si ndio? Kwa hiyo usishangae kitu hiki. Kwa hiyo kwa vile Tanzania kuelekea kutengwa na mataifa, chukia wameogopa nchi Ingiriki. Huwezi kufanya urafiki na nchi hii. Ingiriki wawekezaji wamehaha, wameondoa uwekezaji wao ndani ya taifa la Tanzania. Wale ambao wangependa kuja wameogopa kuingia. Kwa nini? Kwa sababu mwenye haki au wenye haki waliokuwepo nyakati zile hawakuonekana kutumia ile haki yao ya msingi. Kwa hiyo wakaonekana kama vile wako kwenye upande wa wasio na haki, watu wakaugua. Kwa maana naweza nikasema kwamba labda waliokuwepo nyakati zile walikuwa si wenye haki, ambayo sio haki ya utakatifu, wenye haki ya kiupande wa leadership au uongozi. Kwa hiyo ndio maana watu waliugua. Tunaelewa? Juzi nimesema hivi, watu wamepata shida. Watu wamepata shida. Sasa nisirudi sana kule. Sasa basi, watu taifa mbalimbali, viongozi mbalimbali walikuwa wamejikata. Wewe ni shahidi, unaelewa. Walikuwa wamejikata hata kukanyaga katika taifa la Tanzania hili. Walikuwa wamejikata. Wamejikata. Namalizia. Kwa sababu sasa ya huyu mama kuonyesha kuwa na chembe chembe za kutaka kitu haki. Ndiyo maana amefanya chini juu, amejitahidi kutengeneza hii Royal Tour. Royal Tour.
Filamu hii aliyoitengeneza mama, filamu hii aliyoitengeneza rais, sio kwa nisemeje, sio kwa faida yake. Hapa tunahitaji kuwa na akili pevu zaidi. Unajua, nikwambie mpendwa mtazamaji, tufikie hatua tuondoe siasa, tuondoe siasa, tuondoe siasa. Penye ndio tuseme ndio, penye ubora tuseme safi, penye madhaifu tuseme no. Tufikie hatua tuseme ndio, penye hapana tuseme hapana. Penye mtu atakapofanya vizuri bwana tuseme safi. Tuondoe siasa. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake wakati mwingine mpeni. Tufikie hatua tusichanganye siasa katika mambo ya msingi. Nikwambia kwa mimi sio mwanasiasa, mimi ni mtumishi wa Mungu, Bishop hapa Kandaguza naongea. Sasa hii filamu, umkanda filamu, igizo hili alilofanya huyu mheshimiwa rais, mimi ninavyosema hivi ni kwamba sio kwa faida yake. Okay, hata kama kuna faida zake moja mbili tatu, lakini sio kwa faida yake anachokitengeneza, anacho mazingira anayoyatengeneza, anajaribisha kuandaa mazingira mazuri kwa ajili ya mimi na wewe. Indirect. Indirect. Sasa nisikilize. Ninaposema anaandaa mazingira mazuri kwa ajili ya mimi na wewe, sio kwamba atachukua hela atakuwekea mfukoni mwako. Hapana. Sio hivyo. Lakini anaandaa mazingira mazuri yangu na wewe, au ya Tanzania, sisi wa Tanzania, ya nchi ya Tanzania. Kuto kuonekana ni adui wa mataifa mengine. Kuto kuonekana ni nchi ambayo haiwezi kuingilika. Kuto kuonekana ni nchi ambayo haina ushirikiano na mataifa mengine. Utaishije katika dunia hii? Utaishije katika dunia hii? Wewe ni rais, wewe ni nani, wewe ni kitu gani? Ni taifa, ni nchi, ni Tanzania. Utaishije bila connection na mataifa mengine? Bila mahusiano na mataifa mengine na viongozi wengine? Kwa hiyo mama anachokitengeneza sasa hivi katika hii Tanzania Royal Tour, anasafisha, anatengeneza, anarekebisha mazingira yaliyokwisha kufa. Anarekebisha mazingira yaliyokwisha kufa. Ndio maana katika huu mkanda, katika hii filamu ambayo ameitengeneza juzi juzi tu hapa, tumesikia kwenye vyombo vya habari zote, tumesikia vyombo vya habari tunakwenda kupokea au itakuwa imeshaingia ndani ya nchi bila shaka, of course. Waisraeli sijui 40 na ngapi, sijui 100 na ngapi, vitu vya namna hiyo, unajua? Sasa nasema huo mfano tu, huo mfano tu. Wewe ni shahidi. Mara ngapi unaona linatoka? Mara ngapi Tanzania tumepokea au ilitokea lini Tanzania tukapokea kundi kubwa la watu wa Israeli kama hao walioingia? Kama waliowahi kuingia ni watu wachache. Sasa achana na hao watakaoingia. Okay, juzi tu hapa nimesikia kuna ndege ngapi zinaingia Tanzania? Ndege ngapi za watalii wanaingia Tanzania? Ndege si watu wangapi? Ndege hii inabeba watu wangapi? Si unasikia, si unafuatilia? Siko hapa kukupa taarifa za hawa wanaoingia. Nakupa tu mifano ya mazingira yanayoandaliwa na huyo mama. Kwa hiyo pale anapofanya vizuri, hebu tupaone kwamba amefanya vizuri na tuseme na tumpongeze, tumcongratulate. Mama, Mheshimiwa Rais, mimi nakupongeza, mtumishi wa Mungu nakupongeza. Katika hili hatuna cha itikadi, hatuna cha nini, hatuna cha nini. Ninakupongeza kwamba you are doing fine. You are doing very fine. You are doing very good. Na katika hili ninasema Mungu akuongezee nguvu, kuongezee uwezo na ubunifu. Bunifu. Ili Tanzania isiwe ni nchi adui kwa mataifa mengine. Mwenye haki atawalapo watu hufurahi, lakini bali umovu atawalapo watu huugua. Tanzania, huyu mama anachokitengeneza katika hii Royal Tour, anatengeneza mazingira ya Mtanzania kufurahi. Anatengeneza mazingira ya Mtanzania kufurahi. Kwa hiyo tutapokea wageni wengi bila shaka watakao kuja ndani ya nchi, watalii, Katika kutalii wawekezaji watawekeza na mambo mbalimbali. Lakini at the same time tutatengeneza mahusiano mazuri na mataifa mbalimbali. Tutatengeneza mahusiano mazuri na mataifa mbalimbali. Ninapomalizia, nikupongeze mama, nasema tena tu nikupongeze. Kazi yako ni nzuri, tunaiona na tunaiombea na tunakuombea. Nikushauri unayetazama, tengeneza mazingira mazuri pia, mahusiano mazuri na jirani zako, ndugu zako, marafiki zako na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Huwezi kuishi kama vile wewe uko kwenye kisiwa cha wapi. Hapana. Kwa hiyo Tanzania sasa hivi inakwenda kurejea katika mahusiano mazuri ya mataifa mengine kutokana na kazi njema ya huyu mama. Kwa hiyo naipongeza kazi inayofanyika na huyu mama, inayofanywa na huyu mama, nampongeza sana na naipongeza kazi ambayo ameifanya ya hii film, kuzindua hii film. Najua ndani ya hii film kuna matunda mengi tutayaona na kuna faida nyingi tutazipata indirect. Tumuunge mkono wa Tanzania mama, tumuombee katika jina la Yesu. Amen. Bishop Kaindaguza hapa naongea. Mungu akubariki. Amen.